Mkeka uchani, auchani, bari machani, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Hali ya wachezaji wako tukiwa tunaelekea katika mchezo na Simba, lakini pia ututueleze kwa kiasi gani umejiandaa kukabiliana na timu ya Simba na tukijua kwamba Simba ni timu kubwa.
Kimsingi wewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuko wachezaji wetu wote wana afya njema na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumamosi. Tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kiufundi zaidi, tumejiandaa kifitness, tuko safi. Mimi nafikiri kinachosubiriwa zaidi ni hiyo siku tu. Na wachezaji wana morali ya kutosha kabisa. Sisi tunawajua Simba ubora wao. Timu kubwa ambayo ina malengo makubwa, ina wachezaji wazuri, lakini na sisi pia katika timu ambazo zipo kwenye ligi kuu, kuzungumza timu zenye ushindani, Lipuli haiwezi kuiondoa. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo Jumamosi. Paul Nonga tutakuwa naye kwa sababu alipata ofa ya kwenda kufanya majaribio Malaysia. Kwa hiyo yuko huko anafanya majaribio, nadhani wiki yake ya mwisho, sijui kama sikosei, lakini tutakuwa naye. Mimi naamini naomba tu wawe na imani na timu yao, waje kiwanjani, waje wapate burudani, waje wasupport timu yao, waje waone mpira. Na mimi baada ya dakika 90 kila mtu ataona kile ambacho tumekiandaa. Na naamini kabisa watapata burudani kwa sababu mechi itakuwa nzuri. Sasa hivi hali ya ligi inakuwa ngumu. Sasa hivi kila timu zimejipanga, kila timu imejipanga, sasa hivi kila timu inacheza mechi kwa kiwango kubwa sana. Na timu mimi naamini tumekwenda mzunguko wa kwanza, tumecheza, kila mtu ameona madhaifu yake, dirisha dogo limekuja, kila mtu kafanya marekebisho kwenye nafasi ya timu yake. Kwa hiyo mimi naamini timu zingi sasa hivi ziko sawa sawa. Hata hivyo sasa hivi ukiona kwa mechi mzunguko wa pili, ule wa kwanza wa mzunguko wa nani wa ligi hii kwa mzunguko wa pili, timu nyingi zimeshinda ugenini. Kwa hiyo mimi naamini timu ziko sawa sawa. Na sisi tumejipanga na tuna mikakati yetu ambayo tumejiwekea toka mwanzo wa msimu na baada ya mzunguko wa kwanza kuisha.
Asante sana kocha.